Ni Jumanne tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa 8 2020. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa sikio leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club kumenoga, Guimarães Sonye ndani kuivaa Aigle Noir. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Usajili tayari, Yanga imekamilisha usajili wa wachezaji 8 wa kigeni. Kesi ya Idris Sultan yaiva. Na habari nyingine nasema Simba Queens yaanza usajili. Coutinho hana uhakika kurudi Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 22 na 13 zathibitisha riadha taifa. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Bayern Munich yatangazwa mabingwa klabu bingwa Ulaya. Ni baada ya kuilaza goli 1-0 timu ya PSG ya Ufaransa. Sarpong ahidi makubwa Jangwani. Kanda awaaga mashabiki Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kujipima na Aigle Noir ya Burundi. Guimarães Yakuba kuwahi utambulisho, majukumu ya Senzo yawekwa wazi. Mwana FA asema nitatetea maslahi ya wasanii endapo atashinda ubunge huko bungeni. Na habari nyingine nasema Simba yaanza kuiwinda Namungo katika mchezo ule wa ngao ya hisani. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga kucheza na timu ya Burundi. Onyango afurahia maisha Simba. Habari nyingine nasema Bayern Munich yafanya kweli. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kila klabu Rwanda kupewa milioni 68. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema mfumo Carlinhos kuipangua safu ya kiungo Yanga. Bayern ni sherehe kila siku. Ni gazeti la Mwananchi likiwa na habari hizo kubwa mbili, na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yamaliza na Carlinhos Yakuba kufunga mtaa leo, wakimpokea kiungo huyo fundi kutoka Angola Harmonize ndani Jumapili. Sven asema Simba hii ni bandika bandua. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Bayern Munich wakisherehekea kombe lao baada ya kulitwaa kwa kuwafunga PSG goli 1-0. Lewandowski kinara mabao michuano ya UEFA. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wiki ya wananchi, Yanga kuivaa Aigle Noir ya Burundi. Bilo asema Zahera kaongeza mzuka Gwambina. Na habari nyingine nasema Rose Muhando kuwaongoza waimbaji Septemba 6. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Kumekucha Jangwani, msikieni Carlinhos, msuka wake balaa, Senzo afunguka mazito. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Mwamnyeto akimbia warembo wa Bongo. Simba Sports Club yawatisha makocha. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Faridi ataka Shabalala abanwe. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Kings of Europe, Hawa ni Bayern Munich, ndio wafalme wa Ulaya. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Kings of Europe, Bayern wabeba taji Ulaya bila kufungwa. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 4, Barcelona wanamtaka Dybala nafasi ya Messi. Gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema baada ya 6-0 haponi mtu. Sven ataambia bunduki Simba Sports Club, asema watapigwa mapema tu. Habari nyingine nasema Yondani azua jambo Yanga. Man City tafrani juu ya nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Meddie Kagere amtangazia vita Mugalu. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la burudani. Ndani ya gazeti hili pata mkasa kutafuta cheo kazini kulinitokea puani. Na Shilole sasa kaamua hakuna kulala. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la burudani. Na gazeti jingine ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wiki ya wananchi tutawaziba midomo. Mwangola Carlinhos Yakuba safi. Sarpong atema cheche. Senzo atamba kuisuka Yanga ya kimataifa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Azam yafunga usajili na Mkamerun. Chama ajibu wanalao. Mastaa watatu Msimbazi wajiandae kisaikolojia. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Hapa kuna Kagere, kuna Kahata, kuna Boko, kuna Luis Miquissone. Haya, hilo ni gazeti la Bingwa likihitimishwa ama likifungwa na habari inayosema kumbe Klopp angekuwa kocha wa Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Habari hii ndio ikiwa inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na zile tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.